Nilishafika hapa siku nyingi na nilishafanya shopping, ila nimekuja hapa kwa ajili ya kusupport tena na kuunga mkono juhudi za vijana wetu hawa ambazo lengo lao ni kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Mpira ni tofauti labda na kazi nyingine. Mpira ni mchezo wa saikolojia. Kwa hiyo tukikaa karibu na watu vijana wetu, tunaishi nao vizuri, tunaishi nao kwa wema, na hata kwenye mazingira ambayo sio ya uwanjani, ni ya nje ya uwanja kama haya ya maisha yao binafsi, pia tunashirikiana nao. Kwa hiyo hichi ndicho kimenivuta huko.
Umezungumza hapo kwamba kama mzazi, kwa kweli kama mzazi kuona mtoto wako anafanya hichi anachokifanya hapa, unajisikiaje?
Nimejisikia faraja kwa sababu ukimtizama MZIZE alivyo, umri wake bado ni mdogo. Kwa umri wa MZIZE kuwa na eneo kama hili ni jambo ambalo ni la kupongezwa sana. Kwanza ni maono mazuri makubwa ambayo kwetu sisi kama viongozi tunaziona kabisa ni dalili positive za yeye kufanikiwa kuendelea mbele.
Clement huyo.
Kwa hiyo
Pengine Clement ungesogea usikilize pongezi kutoka kwa mheshimiwa.
Ah, kafika. Pita tu kaka.
A rocket phenomenal goal.
Naam, Clement MZIZE amewasili hapa akiambatana na Clement,
Goal caption ni ya kizungu.
Hivi
wakati ana of course, wakati ana dribble ule mpira,
unajisikia?
ndio.
Okay.
kwanza kuna incident mbili zimetokea ambazo ni decision za kwenye mechi.
Eh.
Wakati kuna mchezaji alikuwa amelala chini, mimi nilikuwa na shout kule juu namwambia Aucho, don't play ile fair play. Kwa hiyo kama akanisikia, akaupiga ule mpira ukaenda kwa mchezaji wa pili, ukamfikia huyu bwana.
Mm.
Wakati umemfikia huyu bwana, mimi nasema hivi, shoot! Yaani nilikuwa nasema kabisa piga, piga kama amenisikia.
Kama kakusikia vile.
Lakini upande wa pili kuna mtu mwingine, rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia atoe pasi, atoe pasi, anambia hapa apige. Kwa akapiga ile ilikuwa ni rocket. Nadhani MZIZE tangu umeanza kucheza mpira haujawahi kufunga goli la namna hiyo. Uongo. Kwa mimi nimefurahi sana na kupongeza, lakini pia ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nikupe pongezi kubwa kwa namna ambavyo umeandaa mazingira ya kufanya biashara. Huku ndiko pia sisi tulikotoka. Kwa hiyo kwa umri ulionao kuwa na maono ya namna hii ya kuwezesha kuwa na kipato kingine sehemu tofauti pamoja na kipato chako cha mpira, haya ni maendeleo makubwa sana na kupongeza sana. Lakini sasa sisi bwana tunakupongeza na tuko nyuma yako kwa namna yote ile.
Mm.
Yaani bado mimi nafikiri wewe sasa hivi umetupa asilimia 25 tu ya uwezo wako. Asilimia 75 bado ziko kwenye miguu yako na kwenye kifua chako. Kwa hiyo tunategemea makubwa sana kutoka kwako.
Asante.
Big up sana mdogo wangu.
Shukrani.
Haya,
Bwana mjumbe.
Clement, baada ya kusikia kutoka kwa mjumbe wa kamati ya utendaji Munir Saidi na wananchi wamekuja hapa, meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe amewaita wananchi kusupport hichi ambacho nakifanya. Pengine sasa tupate kusikia kutoka kwako mjumbe na viongozi wa Young Africans akiwemo rais wa Young Africans, makamu wa rais, wote wameweka support yao kubwa sana hapa. Tusikie kutoka kwako kipi unacho cha kuzungumza.
Kwanza jamani nishukuru Mwenyezi Mungu na kiukweli hiki ni kitu kikubwa sana. Klabu ya Yanga wamenifanyia support kama hiyo, wamenionyesha. Kiukweli ni kitu ambacho sijategemea. Sababu ni simu tu nimezipata usiku na nimeshangaa, ni ghafla, naambia wewe mtoto, hebu fanya mchakato, weka mazingira sawa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kweli jambo limetokea na nashukuru kiukweli, nawashukuru sana. Siwezi kusema shukrani zangu ambazo nitaweza kuzitoa moyoni. Kiukweli sijategemea hiki kitu kama kitakuwa hivi, japokuwa nishawahi kuongea na Ali, lakini sijategemea kama kitakuwa kwenye ukubwa wa namna hii. Kiukweli sina cha kuwalipa zaidi ya Mwenyezi Mungu atawalipa. Nawashukuru sana.
Wile.
Ni kitega uchumi kwa upande wako na biashara zipo nyingi. Msukumo upi umekufanya uchague biashara ya aina hii?
Kiukweli hii biashara naweza kusema rafiki yangu ndo alishauri nifanye biashara hii na akaniambia kuwekeza ni jambo zuri, na rafiki yangu mwenyewe ndo huyo ndugu yangu hapa.
Ah, okay.
Ya, ndugu yangu ndo aliniambia bwana, unaonaje tukafanya kitu moja mbili tatu. So nikaona ni wazo zuri na kaona ni kweli tunaweza tukapata riziki kupitia sehemu nyingine ya kutafuta riziki. Kwa hiyo inshallah tukaweza kufanya, na kama hivi leo hii mko hapa tunaendelea kufurahi na kuniungisha.
Mm.
Clement, mjumbe ameelezea namna ambavyo goli lilipatikana ambayo leo imemfurahisha sana. Amekuuliza pengine hujawahi kupata goli kama hilo, ukasema ndio. Ilikuwa ni situation ya namna gani kwako? Na alivyoelezea kwake, aliona ni namna moja unaweza ukashoot, wengine wanategemea tutoa pasi, kwako ilikuwa na wakati gani?
Kuhusu lile goli kiukweli sijawahi kufunga kweli goli kama lile. Yaani Hata nyinyi wenyewe toka nimeanza kucheza football, hata huko ambayo kwa sionekani, yani nishai kufunga magoli lakini halijawahi kuwa kama vile. Na naweza nikasema ni goli ambalo hata mimi limeingia kwenye historia yangu, sijui hata nisemeje. Sababu nilivyotoka uwanjani sikujua kama litakuwa kwenye ukubwa kiasi kile, lakini kila ninapogusa ni goli, ni goli, ni goli. Kwa hiyo kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ni goli zuri. Inshallah Mwenyezi Mungu aweze kawa goli bora, huwezi jua. Kwa hiyo tuombe Mungu.
Ally Kamwe ameshakupa goli bora la michuano.
Au sio? Inawezekana kweli kawa goli bora, inshallah tuombe Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mbali na hapo kuna goli la pili ambalo umefunga. Historia nyingine ya mchezaji wa Young Africans unafunga magoli mawili kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya timu kubwa TP Mazembe. Pengine tupate nafasi ya kusikia kutoka kwako namna ambavyo umereceive mpira tangu unaona Mudathir akiuchukua, Dube anaupata mpaka una receive na kuscore.
Ya kiukweli vile ni vitu ambavyo tunavifanya sana mazoezini na ile ni kana inajirudia tu kama kwenye mechi, lakini vitu vingi ambavyo vimetokea pale ni vitu ambavyo tunafanya mazoezini na mwalimu amekuwa ametuelekeza kwa ukifika eneo la goli angalia position uliopo, weka mpira kambani sehemu ambayo kipa amedelay. Na
Basi basi basi. Usiende ndani sana. Usibaki ndani sana.
Eh? Asichambue sana.
Mzize, wananchi wana
Mzize,
Turudi kwenye duka sasa.
mategemeo. Okay.
Twende kwenye duka
Ila
Twende kwenye duka.
waandishi. Tujikite kwenye nguo.
Umejisikia faraja kiasi gani kukuta umati nje ya duka lako hapa siku ya kwanza?
yani kiukweli ndio maana nimesema sikutarajia kama itakuwa kwenye ukubwa wa kiasi hiki.
Watoto waanguki.
Yani nilivyoongea na hali, yani sijui hata nielezeje kwa sababu natokea kule na mimi mwenyewe nashangaa, kuna nini?
Kuna nini?
Sijui unaelewa.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana nimekikuta na namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli. Wote ambao mmenisapoti katika biashara yangu, naomba Mwenyezi Mungu aendelee na moyo huo huo, muweze kuwasapoti hata watu wengine ambao wanafanya vitu kama hivi. Inshallah ili vijana tuweze kupata riziki na familia zetu ziweze kuishi vizuri.
Wananchi
Wananchi
Mjumbe,
wamekuja.
waliojitokeza hapa wote wana mategemeo makubwa zaidi michezo ya mbele. Bado kuna vita kubwa ya Young Africa. Unawaahidi wataendelea kuyaona haya?
Ya, kwa mimi naweza kusema hapa bado. Ya, kama kiongozi hapa amekwambia nimetoa asilimia kama 25, na yeye ananijua vizuri, sijui unaelewa.
Okay.
Kwa hiyo tutegemee makubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu ambao tuko nao karibu ni watu ambao wanatuelekeza vitu vizuri. Kwa hiyo hii performance ikiendelea hivi naamini watu watapata vitu vizuri zaidi.
Mjumbe, tumalize hapa. Kila akifunga tunakuwa tunakuja au tuwaite wananchi kwamba akifunga huyu bwana, wananchi waje hapa ama?
Ndio inavyotakiwa.
Kila
Ndio inavyotakiwa.
Nitaenda mpaka hapa.
akifunga sisi tukuta ametujazia nguo tu. Kila akifunga sisi ni kununua.
Okay.
Lakini kikubwa kama nilivyosema, sisi viongozi ni wazazi. Kwa hiyo mazingira ya kijana kwenda kuwa mtu bora mbele inategemea pia alikopitia. Kwa hiyo huyu bwana katika klabu yetu ya Yanga yupo sehemu sahihi, na sisi tunamuona kama mboni ya jicho. Nafikiri mnanielewa. Yani tutamsapoti, tunamlea, tunamuandaa, na nimewambia mpira ni saikolojia. Mpira ni mchezo mkubwa ambao msifikiri labda hawa nyinyi waandishi wa habari, niwaambie tu ukweli leo, na mnatakiwa hii kitu muipeleke tu na muiweke kichwani kwenu. Hawa sisi sio sisi tu tunawasupport. Nyinyi ni sehemu kubwa sana ya kuwafanya hawa wafanye vizuri uwanjani. Hawa nyinyi mnatakiwa kuwasupport vizuri wanavyovifanya, muvipe ukubwa na ubora na vinavyotakiwa kuwasupport.
Ngoja bado moja, bado moja.
Lakini pia huyu ni kijana wetu wa nyumbani, ni mtu wa hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo hawa wanatakiwa kupata platform kubwa sana, wanatakiwa kusapotiwa. Kwa kweli nyinyi mnatakiwa kufanya, kwa sababu nyinyi ndio mnawapelekea habari watu wengi kuliko sisi tunavyozungumza. Kwa hiyo nawashauri na nawaomba iwe ni chachu ya kuwajenga hawa vijana, ili na nyinyi muwe na mchango mkubwa kwa hawa kukua kuwa katika watu bora na kuwa wachezaji wakubwa katika
Muoneshe ulichomuungisha leo hapa.
La mwisho, la mwisho, la mwisho.
Muoneshe aone kama
kifurushi.
Huu ni kiroba cha mjumbe.
umechanja leo.
Mimi bana
Mzize umeona mjumbe kajaza kiroba.
Ya, nimeona.
kiroba cha mjumbe. Lakini pia mwenyewe mimi namnunulia.
Ah, okay.
Yeye mwenyewe pia, yeye mwenyewe pia achague
Achague chochote.
Inabidi avae.
kwenye duka lake anachotaka, mimi nitakinunua.
Okay.
Tutanunua.
Hapo sasa ndo Mzize ninapopima ubinadamu wake.
Na hapo
Kumbuka?
Mzize, la mwisho japo si kwa umuhimu.
Namba.
Ni nguo za aina gani utakuwa unauza hapa ama ni nguo zote utakuwa unauza hapa?
Kwa sasa tumeanza na nguo za kiume tu, lakini tunatarajia hapo mbele inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia riziki tutaweza kuongeza vitu vingine.
Inshallah.
Shukrani.
Yaani kwa baadaye, na sio baadaye sana. Katokea Mzize akaja akatufungia magoli.